Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi uko mikono salama sana. Hii ni Geric Media Live inayochangia tabasamu lako. Cha kufanya subscribe channel yetu ya YouTube uwe wa kwanza kupokea mchango wa tabasamu. Mimi ni CD4 Tanzania ambaye ninakuletea sports highlights kutoka kwa dawati la michezo la Geric Media Live. Jambo kubwa ambalo tunalizungumzia siku ya leo ni ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tayari ilitoka mwishoni mwa juma lililopita, lakini baada ya michezo ya Ngao ya Jamii, fainali ya Ngao ya Jamii kumalizika siku ya Jumapili na Yanga kuibuka wa mabingwa wa Ngao ya Jamii kwa msimu 2024-2025. Sasa macho na masikio ya wapenzi na mashabiki wa soka yapo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inatarajiwa kuanza mapema Agosti 16 kwenye kiwanja kimoja ambapo Pamba Jiji atakuwa nyumbani kukipiga na Tanzania Prisons. Lakini michezo mbalimbali pia itafuata mpaka tarehe 29 ambapo mzunguko wa kwanza NBC Premier League kwa msimu wa 2024-2025 utamalizika rasmi. Tuiangazie michezo ya mzunguko wa kwanza ya NBC PL kwa msimu wa 2024-2025. Mchezo wa kwanza wa kufungua pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utafanyika kwa dimba la CCM Kirumba tarehe 16 Agosti, ambapo Pamba Jiji watawakaribisha wanajelajela Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Baada ya tarehe 16 wanamwanza kunufaika na sherehe za ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Michezo mingine itafanyika tarehe 17 Agosti ambapo kutakuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza utafanyika pale Lake Tanganyika Kigoma, ambapo timu ya Mashujaa watawakaribisha Dodoma Jiji FC Walimazabibu kwenye mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini siku hiyo hiyo ya tarehe 17 Agosti kutakuwa na mchezo kwenye dimba la Majaliwa Stadium Ruangwa Lindi, ambapo wauaji wa Kusini Namungo Football Club watawakaribisha Fountain Gate kwenye mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Mshike mshike wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utaendelea pia tarehe 18 Agosti kwa michezo miwili kufanyika. Mchezo wa mapema utakuwa ni mchezo kati ya Ken Gold FC wakiwakaribisha Singida Big Stars kwenye dimba la Sokoine Stadium pale mjini Mbeya majira ya saa 8 kamili za mchana. Lakini mchezo mwingine wa majira ya saa 10:15 jioni utakuwa ni baina ya Simba Mfalme wa Nyika wazee wa ubaya ubwela wakiwakaribisha Nyuki wa Tabora, Tabora United kwenye dimba la KMC Stadium pale Mwenge, Dar es Salaam. Baada ya hapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inategemewa kuendelea tarehe 28 kwa mchezo mmoja kufanyika, ambapo JKT Tanzania kwenye dimba lao la nyumbani la Meja Jenerali Isamuhyo watakipiga dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika majira ya saa 10 kamili za jioni. Tarehe 29 michezo miwili ya mwisho kwa mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League itafanyika, ambapo mchezo wa mapema majira saa 10 kamili za jioni utafanyika kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, ambapo KMC watakuwa nyumbani kuwakaribisha Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka pale Tanga. Majira ya saa 1 kamili za usiku ndio utapigwa mchezo wa mwisho kwa mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League kwenye siku hiyo ya tarehe 29 Agosti, ambapo Kagera Sugar na Super Nkulukumbi watakuwa nyumbani kwa dimba lao la Kaitaba Stadium pale Kagera wakiwakaribisha Young Africans wananchi wazee wa we hauogopi. Na hiyo ndiyo ratiba ya michezo minane ya mzunguko wa kwanza kwa NBC Premier League kwa msimu mpya wa 2024-2025 ikipigwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 29 Agosti. Lakini mashabiki wa soka wakazungumza na Geric Media Live kuhusu ratiba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na ubora wa timu zao kuelekea msimu mpya wa mashindano. Hawa hapa.
Sisi kazi yetu ni moja tu, kukusanya makombe yote ambayo yatajitokeza mbele yetu. Klabu bingwa sisi tuna pale tulipoishia ndo tunakoanzia. Yaani pale tulipoishia mwaka jana ndo tunakoanzia mwaka huu. Kwa hiyo tunaenda mbele zaidi. Nyumbani huku wala hata hatuhangaiki nao, tunawaachia wenzetu. Wapo watafanyia kazi. Sisi huku tunaangalia mbele. Hana jipya. Hana jipya. Yule analala na 4 5 basi.
Competition inatokana na ligi yenyewe kwa sababu hakuna mtu ambaye ameandikiwa ushindi, ila jinsi ambavyo utafanya vizuri, utakuwa una mipango, ndo jinsi ambavyo utachukua ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana kusema nitaweza kucompete na Yanga kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya mashindano na mashindano lazima patikane mshindi. Kwa hiyo mimi naamini hakuna anayemwogopa na ubingwa lazima tuchukue msimu huu.
Mpaka kocha apange kikosi kimekuja, ni kwamba ana uhakika na kikosi chake, akakutana na mtu mwenye mbinu zaidi. Tumemfunga tukafunga Azam, ligi inaanza kesho kutwa. Yaani tuna uhakika na timu yetu tutafanya vizuri.
Hao ni mashabiki mbalimbali wa soka wakizungumzia timu zao kuelekea msimu mpya wa mashindano. Lakini ule mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo unatarajiwa kufanyika Oktoba 19 ambapo Simba Sports Club watakuwa nyumbani kuwakaribisha Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni CD4 Tanzania. Kama bado ulikuwa hujasubscribe channel hii, basi jina ni Geric Media Live. Fanya hivyo ili ujiunge na